Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Habari za jioni, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hiki. Niliye mbele yenu ni mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto, wanawake na familia. Kwa jina naitwa Elizabeth Masele. Niko mbele yenu kwa ajili ya kushiriki nanyi katika kipindi cha leo, ikiwa leo ni siku ya 35 katika mfululizo wa masomo yetu ya siku 40 za maombi. Somo letu jioni ya leo linasema ombi la wakati wa mwisho. Kabla ya kuingia katika somo hili, ni walike tuombe. Baba mwema mtakatifu uliye juu mbinguni, ni nafasi nyingine tena ya kujifunza neno lako. Tunakualika utufundishe wewe mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu, tukaujue wakati na namna ya kuishi saa hii ya mwisho. Tujaze uwezo wako ili tumudu kuyaishi maisha haya na kuifanya kazi yako. Tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tubariki katika somo hili jioni ya leo. Tunaomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa, ninakualika tushiriki pamoja katika somo la leo linalosema ombi la wakati wa mwisho. Kanisa letu, kanisa la Mungu, limekuwa na mpango mzima kwa ajili ya maombi. Tangu mwanzo kanisa lilijengwa katika mpango wa maombi karne zote, kuona umuhimu wa maombi. Lakini sasa katika kipindi tunachoishi, kipindi cha siku za mwisho, maombi yanaonekana ni ya muhimu zaidi kuliko tulikotoka, ya kwamba shetani ameona saa yake imeisha, na hivyo anakazana kabisa kuhakikisha kwamba ameuvuruga ulimwengu na asipatikane hata mmoja wa kuokolewa, ya kwamba aweze kuangamia na watu wengi, na hivyo amezidisha mbinu za kuweza kuangamiza wanadamu. Na ndio maana Mungu anatualika tuwe na maombi ya dhati wakati huu wa mwisho. Kama kuna kipindi ambapo tulihitaji kuomba sana, ni wakati huu wa kufunga historia ya dunia. Shetani anapokuwa ameachilia roho chafu, pepo, mashetani na kila namna, anachanganya ulimwengu, analeta mauaji ya kila majanga. Yote haya ni mbinu yake kuchanganya ulimwengu, kutuhamisha katika imani. Na hivyo tunaalikwa kuwa na maombi ya dhati ya imani. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ameahidi kumwaga nguvu ya Roho Mtakatifu, mvua ya masika, kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wakati wa Pentecost, mvua ya vuli, walipewa uwezo wa kwenda kutangaza habari njema, kufufuka kwa Yesu, kupaa kwake, na kwamba atarudi tena. Na ndivyo Mungu amesema wakati huu wa mwisho atamwaga Roho Mtakatifu kwa wingi, kuliamsha kanisa kuweza kupiga kelele ya Injili, kuuambia ulimwengu ya kwamba Yesu anakuja. Ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe ambao kanisa tumepewa kuuambia ulimwengu upate kujiokoa nafsi zao. Kilio kikuu cha malaika watatu wa Ufunuo kitasikika kote pande zote za dunia. Lakini ni nani atakaye kwenda kupiga kelele ya Injili hii kuhusiana na ujumbe huu wa malaika watatu? Ni wewe na mimi. Tunaweza kuamka sasa tukaomba kwa bidii, kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tuache dhambi. Maana hatuwezi tukaenda kwa utu wa kale, utu uliojaa masengenyo, umejaa chuki na kila tabia isiyofaa. Hatutaifanya kazi. Mungu anataka kwanza atutakase, atusafishe, atupe uwezo wa kushinda dhambi, halafu tuwe na uwezo sasa wa kwenda kupiga kelele ya ujumbe wa Injili kwa ulimwengu huu. Malaika watashuka kutoka katika uwepo wa Mungu wenye utukufu katika kiti chake cha enzi, wakiwa na amri ya kuonya wakazi wa dunia. Wapenzi, tunaalikwa kuungana na malaika watakatifu kwenda kuonya ulimwengu ya kwamba Yesu anakuja, watu waache dhambi. Ulimwengu unapokuwa umekata tamaa sababu ya matukio ambayo shetani anayaleta, majanga ya kila namna, vita, njaa, magonjwa, Kila janga linalokuja linakatisha tamaa, uchumi kuporomoka, lakini wewe na mimi, kanisa ambalo tunaishi ndani yake lenye matumaini, lenye ujumbe wa matumaini, Mungu anatuambia kwamba tuungane na malaika tuweze kuangazia ulimwengu habari njema, ujumbe wenye matumaini. Anasema wanafunzi walipotoka katika kipindi chao cha maombi katika kile chumba cha juu, walitoka na nguvu na uwezo. Ukisoma historia ya kanisa la awali la mitume, siku ile baada ya maombi na walipojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, watu 3,000 waliamini. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndicho ambacho leo mimi na wewe mshiriki wa kanisa tunaamshwa tuwe na maombi ya dhati. Tuache tofauti zetu, tuache dhambi, tuombe nguvu na uwezo wa Mungu uwe ndani yetu. Hii kazi hatuwezi kuifanya kwa uwezo wetu, tunaifanya kwa uwezo wa Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 na mstari wa 16, kile kipengele cha mwisho anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi tunayoomba mpendwa, siku hizi za mwisho tunapaswa kuomba kwa bidii ili kwamba Bwana atujaze uwezo wake. Anasema katika wakati wa mwisho Roho Mtakatifu atamwagwa kwa watu wanaoomba kwa nguvu ambayo haijawahi kutokea. Kama tuna maombi ya hivi hivi tu ya kujisikia leo niombe, siku nyingine mwili umechoka, mpendwa, hatuwezi kufika popote. Neno la Mungu linasema siku za mwisho, na ndizo hizi tunazoishi, ya kwamba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atamwagwa kwa watu wale tu ambao wana uwezo, wana nguvu. Na nguvu hii haiji kwa kujisikia tu, ni pale tunapojitoa kikamilifu kumwomba Mungu, naye Mungu ameahidi kutujaza uwezo wake. Ibilisi hajajisalimisha bila pambano kubwa. Yaani Ibilisi hachoki, hajasarenda bado. Kila wakati anabuni mbinu, maana anajua wakati wake umeisha. Na ndivyo sasa na sisi tunapaswa kutumia muda mwingi tukijua kwamba tunalo pambano kuu la imani, maana vita hivi si vya mwili, ni vita vya kiroho, na mpambanaji ni Yesu mwenyewe ndani yetu. Tunahitaji uwezo wa Mungu ndani yetu ili aweze kutushindia katika pambano hili. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, ni katika kile kitabu cha Waefeso 6 fungu la 10. Yaani tunapaswa kuvaa silaha ambazo ni silaha za kiroho. Maombi mengi, kusoma neno la Mungu. Ushindi hautapatikana kwa namna nyingine iwayo yote, ni pale tutakapojitoa kikamilifu kuwa watu wa maombi mengi na kusoma neno ambalo ni maji ya uzima, ni chakula cha uzima, tuwe na afya kiroho kupambana na huyu adui. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tupo katika vita, vita dhidi ya wema na uovu, na sisi ndio walengwa. Shetani anatamani kuturarua kabisa, kututoa katika matumaini ya kumtumaini ya Bwana. Lakini ushauri jioni ya leo anasema kwamba tuzidi kuwa hodari katika Bwana, tuwe watu wa maombi. Somo la leo linatuamsha kuwa watu wa maombi. Vita hivi hatutashinda kwa bunduki, kwa makombora ya wayo yote. Tunashinda pale tunapokuwa na bidii katika kupiga magoti, kumweleza Bwana kwamba hatuwezi wenyewe, ushindi unakuja katika yeye. Tumwambie Yesu shida zetu, udhaifu wetu tuusalimishe kwake, halafu yeye ameahidi kutupa nguvu, uwezo wa Roho Mtakatifu kwa wingi, mvua ya masika, saa ya mwisho, ili tushinde dhambi, halafu tuamke, tutangaze habari njema, tuonye ulimwengu, tuandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Changamoto jioni ya leo kwako ndugu yangu ni kwamba umewahi kuwapo wakati ambapo Mungu alikuhitaji kujihusisha katika maombi mengi? Uliwahi kuwa na maombi mengi katika maisha yako? Inawezekana umewahi, lakini sasa ndio wakati haswa. Kama ulishawahi, ni zaidi ya wakati ule. Sasa ndio kipindi cha kuomba zaidi kwa Mungu, kukesha na kuomba, kumlilia Mungu kutupa nguvu, maana tunapambana na pambano linazidi kuwa kali. Kadiri tunavyosogea mwisho wa kufungwa historia ya ulimwengu, pambano linazidi kuwa kali, na hivyo Mungu anatualika tuwe watu wa maombi. Anasema tunaishi katika siku za mwisho na tunakabiliwa na matukio ya mwisho.
Shetani anatamani sana kuharibu kanisa la Mungu, washiriki ndani ya kanisa. Leo tu mashahidi namna shetani anavyotamani kuturarua, kuleta fitina, chuki, magomvi, ili tubaki kwenye kugombana tu, tuache kazi. Lakini tuamke, tujue kwamba ni vita, tuache yote hayo, tumlilie Bwana, tupatane, tuwe na umoja na upendano wa ndugu, ili tuifanye kazi ya Bwana. Tunapaswa kuunganishwa na Kristo. Akiwa ndani yetu, ushindi ni hakika. Jioni ya leo niwaalike tuombe, kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana atupe uwezo. Je, unatamani ile imani ya wakati wa mwisho yenye ushindi itakayosimama licha ya jaribu lolote? Kama unatamani kuwa mshindi, ndugu yangu, rafiki yangu, dada yangu, ndugu yangu, kaka yangu, baba na mama, kama unatamani kushinda vita hivi, ninakualika jioni ya leo uungane nami katika maombi. Maombi ya dhati, maombi ya imani, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Tuungane nami kuomba, tumuombe Bwana, tumlilie ili kwamba tuweze kushinda dhambi. Niwalike katika kipindi cha maombi sasa. Tunapoenda kuomba, tunayo maombi machache ambayo tunapaswa kuungana na ulimwengu mzima kuliombea kanisa. Ukijua leo ni siku ambayo kule makao yetu makuu ya kanisa General Conference ndio siku wameanza vipindi vya mkutano wa session za uchaguzi. Tuwaombee, Mungu aendelee kuwabariki. Ombi la kwanza, tuombe Mungu ajenge ndani yetu imani. Tuombe kuongezewa imani. Lakini ombi la pili, tuombe kwa ajili ya uvumilivu wa kiroho tunapopitia muunganiko wa nguvu na Kristo. Tuombe nguvu ya Kristo ndani yetu ili tuweze kumshinda yule mwovu. Tuombe roho ya uvumilivu. Lakini jambo la tatu, tuombe Mungu awajaze Roho Mtakatifu wale wote ambao wanashiriki vikao katika mkutano mkuu wa kanisa kule General Conference. Na ombi jingine, tuombe Roho Mtakatifu aweze kuongoza uchaguzi. Watachagua viongozi, wataweka mikakati ya kanisa, mipango mbalimbali ya kanisa. Tuwaombee Mungu awape Roho Mtakatifu, yote afanyike chini ya uongozi wake. Na jambo jingine, omba kwamba watu wengi waweze kutembelea vyumba vya maombi. Maombi yafanyike kwa wingi kule, kila mmoja apate nafasi ya kuingia katika vile vyumba vya maombi, na sisi tulioko katika makanisa huku tuendelee na maombi kila wakati, ili kipindi hiki cha wiki hii hasa wakati kazi inaenda kufanyika, Bwana aweze kuliangalia kanisa lake na kulifanyia jambo ambalo ni la muhimu sana, kutuchagulia viongozi ambao wataiangalia kazi yake kwa makini na kwa unyenyekevu, kwa kicho, ili kazi yake ipate kumalizika na Yesu aje atuchukue nyumbani. Niwalike tuweze kuomba. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru tena kwa ajili ya neno lako ambalo umetualika kuomba. Kuomba kwa dhati, maombi ya imani. Vita vyetu si vya mwili bali vya kiroho. Tunaomba ushindi upatikane kutoka kwako. Tujalie neema yako na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila wakati Baba, tusaidie kushuka kwako, magotini pako, kukulilia na kukuhitaji, maana sisi ni wadhaifu. Hatuwezi kushinda wenyewe, tunahitaji ushindi utoke kwako. Tushike na mkono wako. Maombi haya matano kwa ajili ya kanisa tunayaweka mikononi mwako. Tunaomba Baba kwa ajili ya uwezo wako na nguvu ya Roho Mtakatifu katika uchaguzi ambao umeanza sasa kule General Conference. Wabariki wajumbe wote na wale watakaoingia kwenye chumba cha uchaguzi, wajaze Roho Mtakatifu na neema yako. Wewe mwenyewe ukachague viongozi ukiwatumia wao. Lakini tunaomba Baba, mipango yote itakayowekwa kwa ajili ya kanisa lako ikatoke kwako. Shikilia kanisa hili mpaka wakati wa mwisho. Imarisha imani za watu wote. Tusaidie kila mmoja kujua umuhimu wa maombi kipindi hiki cha mwisho. Shetani anapoleta mambo mengi kutugafirisha, tusaidie kusimama upande wako. Sante Yesu, maana utatubariki, utabariki kila mshiriki, utatuinua na kutusimamisha imara hata ujapo. Tunaomba kwa imani katika jina lako Yesu.